Yaani aisee, tuna imani potofu huku kwenye jamii.
Eh,
Yaani watu wanaamini kuna namna unamtumia yule mtu kufaidika.
kabisa.
Yaani umemtengeneza.
Kabisa. Yaani kabisa.
Yaani mimi wanasema hivi jamani, hakuna mwanamke anayekwenda leba kujifungua alafu akamwambia nesi, naomba yule mtoto mwenye usonji, au nesi, naomba yule mtoto mwenye utindio wa ubongo.
Mhm.
Hayupo. Habari yako mdau wa kipindi chetu pendwa cha Fix You with Kamrin. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha na leo nimekuandalia episodi nyingine nzuri sana. Niko na dada wa nguvu, nampenda sana huyu dada by the way. Anaitwa EstherJohn Guna. Ni mtu wa kwanza kabisa ni kufanya naye kipindi. Ndio tumefungua fungua ka studio ketu pale, akaja na binti yetu anaitwa Rehema. Kama ukienda utaona hichi kipindi cha kwanza kabisa ambacho tulikifanya na Esther. Alikuja na mtoto wake hapa, japo hatukumuonesha, hatukupenda kumuonesha kwenye kamera. Lakini alikuja naye, ni mama wa mtoto mwenye utindio wa ubongo. Na alikuwa wazi sana, tulijifunza mambo mengi sana. Lakini leo amekuja tu focus. Tu focus kwenye changamoto wanazokutana nazo wazazi wenye watoto wenye mahitaji maalum. Kwa mara ya kwanza. Yaani kwa maana ya kwamba katika ile stage ya kutambua kwamba mtoto wangu ana utindio wa ubongo, mtoto wangu ana Down syndrome, mtoto wangu ana usonji, mtoto wangu ana hiki na kile, labda ana ADHD, mtoto wangu ana hiki, mtoto wangu ana kile. Kuna kuaga kuna changamoto hapo ya kukubali, kuna mambo mengi, yani unaweza ukajiuliza mambo mengi, ukakwama, ukalia, ukawa depressed. Lakini hauko peke yako, kuna waliokutangulia ambao ndo maana tunawaita hata wakina Esther ambao wenyewe washakubali na kwa kweli wanapiga hatua. Rehema anaendelea vizuri na mambo mazuri yanaendelea. Kwa hiyo tutazungumzia namna gani unaweza kuendana na hiyo changamoto na hiyo hali ambayo unaipitia baada ya kugundua kwamba mtoto wako ana changamoto, hivyo anawekwa kwenye kundi maalum. Yaani kwa kifupi anawekwa kwenye wale watoto wenye special needs. Si ndivyo? Ya, kwa hiyo niko na Rehema. Rehema tu sio mama wa mtoto wa sio mama mtoto wa Rehema, lakini pia ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Fasoso. Atakuja kutufafanulia yeye mwenyewe Rehema. I mean Esther, nakuita Rehema tena. Karibu sana Esther.
Asante. Asante sana.
Ya, unaweza ukajitambulisha vile ambavyo ungependa labda watu wakutambue.
Mhm.
Mimi nimekutambulisha kwa namna ninavyokufahamu. Pengine una zaidi ya kutuambia, especially kuhusu Fasoso na mambo mengine yaliyomo ndani ya Fasoso.
Ndiyo. Asante sana Irene.
Yeah.
Mimi kwa majina naitwa EstherJohn, lakini kwa sasa hivi ni mkurugenzi wa taasisi ambayo inafahamika kama Fasoso. Hii Fasoso ni kifupi, lakini kirefu chake ni Family and Society Solution. Kwa nini ni Family and Society Solution? Humo ndani yake tunafanya vitu vingi ndani ya Fasoso. Tunafanya mambo ya familia, mambo ya kijamii pia. Tunaposema kwenye mambo ya kifamilia, kwenye zile huduma za nyumbani. Let's say unataka mtu akuje kukufanyia usafi, unataka mtu akuje kumhudumia mgonjwa, pengine una mgonjwa pale nyumbani hawezi, na ulitamani upate mtu maalum kwa ajili ya kumpikia chakula maalum, kwa ajili ya kumtekea, pengine amepata stroke au ni wale watu wazima, hiyo huduma unaipata hapo Fasoso. Lakini kama haitoshi, Fasoso tunafanya huduma zingine za kijamii. Unaweza kuwa unataka MC wa harusi, mimi mwenyewe ni MC mzuri. Unaweza kuwa unataka mtu akuja kuongea na jamii, pengine ni wanafunzi au kundi la watu maalum ambao wamekata tamaa, wanahitaji mtu wa kuwatia moyo, basi Fasoso tunatoa hizo huduma. Kwa hiyo Fasoso kirefu chake ni Family and Society Solution.
Alright, sasa Esther, tunatambua kwamba wewe una mtoto wa mahitaji maalum. Mimi natamani kujua safari yako, ulivyogundua, uligunduaje kwanza mtoto yule ana utindio wa ubongo? Uligunduaje na mapokeo yalikuwaje?
Asante. Kwanza kabisa niseme sikugundua kwa haraka kwa sababu nilijifungua mtoto kawaida. Mimba yangu kwanza ilifika miezi 9 kama ambavyo inatakiwa kufika miezi 9. Lakini sio tu miezi 9, sikuwa na zile changamoto kubwa ambazo labda za kusema labda nilipata bed rest au labda kuna dalili nilikuwa naziona za kujisikia labda tofauti au nilikuwa na uangalizi wa madaktari. Hapana. Nilikuwa niko vizuri kabisa. Kwa hiyo hata nilipojifungua mtoto nilijifungua katika zile kilo ambazo ndio zinazotegemewa kwa mtoto mwenye afya. Maana nilijifungua na kilo 3.5. Kwa hiyo hiyo ilionyesha, yaani haikuwa chanzo cha kuonyesha kwamba huyu mtoto ana shida, na hakuwa na chochote cha usoni cha kuonyesha kwamba hayuko sawa. Kwa sababu kuna watoto wengine wakizaliwa kichwa kitakuwa kimebonea mahali au macho yake anavyoangalia, lakini mimi mtoto wangu Rehema alikuwa yuko vizuri. Lakini baada ya siku ya 3 sasa ndio nikaja kuona kwamba mtoto wangu hanyonyi vizuri. Pale ndio baada ya siku 3 nishajifungua, nisharudi nyumbani.
Baada ya siku 3 za kuzaliwa.
Tunaona mtoto hanyonyi vizuri. Nikiangalia na maziwa tu mengi. Nikasema labda anashiba sana, anavimbiwa, lakini hapana. Nikaona tumbo limekuwa kubwa. Kwa siku hiyo nakumbuka ilikuwa ni Jumatatu asubuhi, siwezi kuisahau hiyo siku. Nimesema sasa nimpeleke hospitali, kwa nini anyonyi? Na usiku wake tulilala alikuwa analalamika. Ushawahi kuona mtu ana homa, alikuwa na malalamiko fulani. So nilipotoka naye nje ndio naona mwili mzima ni wa njano. Kwa hiyo ni mara yangu ya kwanza kwanza kuona mtoto au mtu mwenye njano, mwenye manjano. Kwa moja kwa moja nikachukua simu, kwa sababu nilishawahi kusikia kuna homa ya manjano. Kwa hiyo nilivyoingia nikaangalia Google, homa ya manjano ni nini? Ikaniletea dalili. Kwa mtoto nikaona mwanangu ana hizo dalili zote. Nikaona na madhara yake. Kiukweli niliogopa sana. Lakini nikakimbia nikachukua pikipiki nikaenda hospitali. Daktari aliyemwona mtoto yeye moja kwa moja alisema simnyonyeshi mtoto. Kwa sababu pia mtu anaweza akapata manjano kwa sababu ya kuto kunyonya vizuri. Na hiyo mara nyingi inawatokeaga wale wazazi ambao wamezaa kwa operation, unakuta hawezi kunyonyesha vizuri, anaweza akapata mtoto hiyo hali ya manjano, lakini ndio unakuta daktari anasema mtoe nje au ampe maziwa ya kopo na nini ili iweze kumsaidia kuondoa hiyo njano. Lakini mimi sasa kwangu daktari akaniambia wewe unyonyeshi mtoto. Yeye daktari akanifokea. Nikasema mbona mimi na maziwa mengi, siwezi kuacha kumnyonyesha mtoto wangu. Kwa pale pale akaniandikia rufaa kwa sababu ilikuwa ni hospitali ya sijui niseme ni ya zile za kata. Kwa akaniandikia rufaa akaniambia nenda Amana. Kwa hiyo nimefika Amana, tumefika muda umeenda.
Okay.
Kumbe mtoto ameshapata homa tukiwa njiani, mimi sijui. Mtoto wa siku 3 najua kuna vitu vingine unaweza usijue kwa haraka. Kishapata homa na hiyo degedege imeshampata. Mimi sijui kama hata hiyo degedege inakuwaje. Kwa hiyo kuna muda mimi nilikuwa nikimwangalia mtoto wangu ni kama kanishangaa. Kumbe ndio hiyo degedege inampiga. Sasa hivi vitu nimekuja kuvijua baadaye. Kwa hiyo kumbe alishapigwa na degedege toka hiyo sijui saa ngapi mpaka tunakuja kufika hospitali. Tunafika Amana wanasema mtoto ana homa kali na amepata degedege.
Okay.
Kwa hiyo pale ndo akaanza kumhudumia ile huduma ya kwanza. So alivyoniambia tu homa sasa imeshuka na nini, mimi nikajua hiyo degedege ndio imefanya nini? Imeisha hivyo. Kumbe tayari ile degedege imeshaleta madhara. Na ile homa ya manjano aliyokuwa nayo tayari imeshaleta shida kwenye nini? Kwenye ubongo. Kwa mimi sijui, tumeenda tumelazwa, tukakaa siku ya kwanza pale, lakini usiku wake daktari akasema tunakupeleka Muhimbili. Kwa hiyo niliogopa kwa sababu kwanza nilivyompokea mtoto tayari ameshaanza kuwa kama wa kijivu. Kavimba, yani kajaa fulani, ambapo sio hali ya kawaida. Kwa hiyo tuko kwenye ambulance na mtoto wangu, yani namwangalia tu hivi, yani unajua sielewi, yani sijawahi kupata hiyo experience ya hivyo. Japo na mtoto mwingine mkubwa, lakini kwake haikuwa hivyo. Kwa hiyo tumefika Muhimbili, wakampeleka ICU huko, wakaanza kumhudumia, wakaniambia mama, mtoto anabaki huku, wewe nenda kwenye zile wodi zenu za kawaida, utakuwa unakuja kila baada ya masaa 3 kumwangalia mtoto. Kwa hapo sikujua shida yote ya mtoto, nikamwacha kule. Kwa hiyo nilivyokuja kurudi baadaye baada ya masaa 3 ndio nikaoneshwa sasa kilikuwa kama ni gloves wamechomeka na mpira ambao sijui ulikuwa umeipita ndani ambao ulikuwa unavuta maji. Ndio akaniambia mtoto, si unakumbuka tumbo lilikuwa limevimba? Nikasema ndio. Akasema basi mtoto alikuwa amekunywa maji machafu wakati wa kujifungua. Kwa hiyo ndo yale tumbo likawa kama limejaa. Kwa hiyo ndio imeleta hata hizo shida zingine, hata alikuwa hawezi kunyonya vizuri, ni kwa sababu hiyo. Kwa hiyo tumeshamtoa na wakamweka kwenye kifaa kinaitwa phototherapy ambacho kinaondoa sasa hiyo njano. Kwa hiyo tukakaa, akakaa pale na hiyo, na alivyoanza kuwekwa kwenye hiyo mionzi alikaa siku 7 bila kunyonya, bila kuamka. Kwa hiyo mimi nilikuwa naenda tu namkumbatia mtoto, anasema mkumbatia feel ile joto, kwa sababu alikuwa bado ndio kitoto bado hata hakina wiki. Kwa hiyo nikafanya hivyo, baada ya siku 7 mtoto akazinduka, ndo akaniambia sasa anza kumpa maziwa taratibu kwa kutumia syringe. Baada ya hapo mpe kwa kutumia vile vifuniko kama vya dawa.
Baada ya hapo jaribisha kumnyonyesha. Kwa hiyo tukakaa siku kama 14 Muhimbili. Kwa hapo tulivyoruhusiwa tukajua tumeshamalizana na hizo shida, sijui hayo manjano, hiyo degedege, mimi nimeshamalizana nayo. Kwa hiyo nikaruhusiwa, nikaambiwa njoo kliniki baada ya miezi 3, ambayo ni kawaida kufanya follow up ya mtoto.
Yes, yes.
So nimerudi baada ya hiyo miezi 3. Kwa hiyo tayari ameshafikisha miezi 3 sasa hapo mtoto. Lakini haonyeshi dalili yoyote ya shingo, yani ile ukomavu wa mtoto katika huo umri ulikuwa bado.
Kwanza shingo kukaza, kukaa.
Ehe, yani bado. Ila tu ananyonya vizuri na zile kelele kelele zile za kitoto anazifanya. Kwa hiyo siku nakumbuka nilivyoenda, daktari akaniambia tena utarudi baada ya miezi mingine 3, akiwa amefikisha miezi 6. Sasa nilivyokuja kurudi kwenye hiyo miezi 6, hapo ndo ikawa ndo nilipoanza kujua hizo shida zingine. Kwa hiyo ndo nikamwambia daktari, mbona mtoto wangu hakazi shingo? Miezi 6 tayari imefika, yaani sasa hata kumkalisha ni mtoto anaanguka hivi. Ndo daktari akasema sasa tunampima kipimo cha brain. Nishasahau majina maana ni muda mrefu. Sasa ile na miaka 8. Lakini by that time nilikuwa nakumbuka kila kitu. Kwa hiyo akasema tunampima. Kwa hiyo sasa akapewa dawa, na hapo alikuwa amesha kunyonya, alikuwa ananyonya pia kwa shida. Kwa hiyo nikasema pia ananyonya kwa shida. Of course alinyonya uzuri miezi yake yote 6 na sikumpa kitu kingine. Kwa hiyo daktari akasema kuna dawa tunamwandikia anywe ili aweze kulala, ili aweze kufanya hicho kipimo cha brain. Basi alivyokunywa ile dawa, mimi nikahisi kwamba labda ile dawa imemletea kupaliwa. Kwa sababu niliambiwa dawa sio nzuri sana mdomoni, kwa hiyo jitahidi mtoto ainywe. Kwa hiyo kuna namna mimi ambavyo nilimnywesha kana kwamba kainywa yote badala ya kumpa taratibu taratibu. Kwa akaanza kupaliwa from that day. Kwa mimi nikasema ile dawa niliyompa ndio imemsababisha kupaliwa. Kumbe wala hata hiyo dawa haijahusika.
Havihusiani.
Tayari yeye ana shida yake tayari kwenye mfumo wa chakula kulingana na hiyo shida ambayo ameipata. Kwa hiyo vipimo vilivyotoka ndio daktari sasa akaniambia mtoto amepata utindio wa ubongo. By that time ndo anaitumia utindio wa ubongo, sasa hizi wanasema tu ulemavu wa akili hivyo. Kwa sasa sijui ni kitu gani. Uzuri madaktari walijitahidi, sijui yani sasa sijawahi, kuna neno ambalo hatulipendi sasa hivi wazazi, lakini nilikuwa nalisikia ambao wanasema kama matahira.
Ulikuwa hujui utindio wa ubongo? Acha bana. Lipi hilo? Utaila sio utindio wa ubongo.
Sasa by that time ukiambiwa hivyo, kwa jinsi anavyokaa anatema mate, amedondosha tu denda, unaona kama ni wale watoto ambao tunaona mtaani.
Unahisi
Ndio picha ambayo nilielewa.
Unahisi ni utaila.
Ehe, unahisi ni utaira. So nikalazwa Muhimbili, ndo nilipata daktari mzuri pale, kuna specialist wazuri hata kama nitawataja, kuna Dr. Kombo, kuna Dr. Kija, wale ndio walikuwa wanamwattend mtoto wangu. Kwa hiyo nilipofika siku hiyo nikaanza sasa kupewa ABCD zote. Kwamba imekuwaje, hii ni kitu gani, mtoto ameumia, ni kovu liko kwenye ubongo, taarifa ambazo zinampa labda anza kukaa hazifiki, labda taarifa inamwambia cheka, si ni kwenye ubongo, yani kila kitu ni kwenye ubongo, hakifanyi, yani hasense chochote. Kwa sababu nakumbuka alikuwa hata akichomwa zile sindano kwa ajili ya kuwekewa labda dawa, alikuwa hawezi kulia, yani hasikii maumivu.
Acha.
Alikuwa anachomwa kwenye miguu, kwenye mapaja, yani hasikii, alikuwa halii. Kwa hiyo nikamwambia hata hii kutokulia unaona hii ni kawaida. Na mimi nagundua lakini kweli sio kawaida. Kwa hakuna mawasiliano kati ya viungo na viungo. Kwa hiyo nikaambia bwana, hii situation inawatokea watoto wengi, inaweza ikawa imetokea kwako, lakini sio ya kupona 100%. Kwa hiyo mimi niliambiwa mapema kabisa, lakini wakaniambia unachoweza kufanya kwa sasa hivi pamoja na dawa tutakazokupa, kwa sababu alikuwa anapata zile degedege, nasema zile shot kama shot ya umeme. Kwa hiyo kuna muda alikuwa anashtuka. Kwa hiyo nikaanzishiwa hizo dawa sasa za kumfanya basi ule brain relax, aweze kutulia, asiweze kupata ile mishtuko ambayo ingeendelea kuongeza tatizo. Lakini nikaambiwa kitu kingine cha kumsaidia aanze mazoezi ya viungo. Kwa hiyo nikaelekezwa sehemu ya kwenda kufanya mazoezi.
Kwa sababu pia nani viungo vinajikunja au vinakuwaje?
Ilikuwa hata bado hajaanza kujikunja, ni ile tu kwamba shingo iweze kukaza. Kwa hiyo mimi nilivyoondoka nimekaa Muhimbili kama wiki moja, nimeruhusiwa, tukaanza hizo hatua za mazoezi. Nikiamini ndani ya miezi 3 shingo imekaza, mtoto wangu amekaa au anaanza vitu vyake vingine kufanya.
Atakaa sawa.
Lakini haikuwa hivyo, tukaanza mazoezi mfululizo, mazoezi, lakini haikusaidia kitu kwa haraka hiyo ambayo mimi nilikuwa naitaka. Lakini pia akawa sasa anaumwa, ile kupaliwa kukawa kunazidi. Ndio mimi nikasema ile dawa niliyompa kumbe sio. Ndio siku daktari ananiambia hapana, mtoto ana shida kwenye mfumo wake wa chakula. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kikawaida mwanadamu ukimeza sijui mfumo wa hewa kuna namna utajifunga au ukiweka chakula ili visiingiliane.
Yeah.
Sasa yeye tayari kuna udhaifu. Zile taarifa za kumwambia huyu anameza kwamba hii ya hewa ikae hazifiki, au chakula kikienda kinarudi.
Hazifiki. Okay.
Kwa wakati mwingine amelala kinarudi automatic, yani hakuna kinachozuia chakula kisirudi.
Okay.
Kwa ile inamletea kupaliwa.
All right.
Kwa hiyo solution ya kumzuia kupaliwa, chakula kisipitepite mdomoni. Kwa hiyo akaanza kutumia mpira wa puani. Kama vile unaonaga watu wakiwa hawawezi wanakula kwa kutumia mpira wa puani. Kwa hiyo naye akaanza kutumia mpira wa puani. Kwa hiyo nikaanza kublend. Na alikuwa ashafika miezi 6 umri wa kuanza kula. Kwa hiyo nikaanza kumsagia chakula ili kumpunguzia yale matemate huku kusipite.
Kupaliwa paliwa.
Lakini haikusaidia kwa sababu sasa unajua hivi vitu vingine, na kwa sababu tayari nimeshapata hiyo experience kubwa, unaona tu kwamba ni vitu vinatokea naturally. Yaani vinatokea tu natural, hata yeye mwenyewe sio kwamba eti kwa sababu umeweka huo mpira ndio huku hakutamkera. Hata mate yake mwenyewe yanaweza kumpalia. Yaani kitu chochote, sio lazima chakula. Mate yake tu akimeza yanampalia, anaanza kukohoa. Lakini ambacho mpira unasaidia,
Na akikohoa anakuwa anakohoa kwa muda mrefu au?
anakohoa kwa muda mrefu, anapata shida.
Okay.
Lakini sasa chakula ndo vibaya zaidi, kwa sababu ile inakuwa kama labda ni chakula kigumu kigumu, kinaweza kikaenda kabisa kwenye njia ya hewa kikaziba. Tofauti na mate, sio hata mtu mzima akipaliwa na mate anapopata shida. Sasa imagine kwa mtoto ambaye hawezi kukohoa kwa nguvu kuyatoa, kwa anabaki tu anakoromea hapo. Baadaye wakasema the best way, kwa sababu nilikuwa namuonea huruma, nasema mbona ana mpira lakini bado ana ile kukoroma. Wakasema basi hivi tumtoe mpira wa puani tumweke wa tumboni. Kwa hiyo akafanywa kasajari kadogo, katoboa mpira nini utumbo wa chakula kule, kwa hiyo kaingizwa mpira, akaanza sasa kula kwa kutumia mpira wa tumboni. Hiyo ndio ilinitesa. Hiyo ndo kwa kweli nisiwadanganye watazamaji, hapo nilishindwa kuvumilia na nilipinga. Nikasema siwezi kabisa kukaa na mtoto anayekula na mpira yani wa tumbo. Kwa sababu kwanza kuna aina sijui kadhaa za hiyo mipira. Lakini mimi by that time aliwekewa niseme nini ile ambao wanatumiaga labda kama mtu anataka, nimesahau jina, lakini waga nikikwambia unaweza catheter.
Catheter.
Kile kimpira chembamba. Sasa mimi sikujua. Siku nimeruhusiwa kwa sababu aliwekewa huo mpira, ameshawekewa, tumekaa pale Muhimbili almost 2 weeks anafanywa dressing, maana alikuwa kila chakula kina, yani kile kinatoka toka pale kwenye kidonda.
Kinaumaga kile.
Kwa ile chumvi chumvi. Mtoto wangu alikuwa analia, anajing'ata, yani mpaka nikaa nasema Mungu wangu. Kwa hiyo nikasema kama hujafa kwenye haya maumivu, wewe huwezi tena. Kwa sababu ile ilikuwa ni experience ngumu kuivumilia. Yani nikaona kabisa hata ule uchungu niliojifungua sio kitu kuliko ku experience.
Si kitu.
Kuna siku nimembeba, yani unajua si mdogo, yani unatamani kumhold. Nimembeba hivi nikasikia kitu kimemwagika. It was nini? Chakula. Yani chakula ambacho hichi naona nimemlisha mtoto, si nimekiblend, lakini kimetoka kwenye kile kidonda. Nikasema mtoto atapona kweli? Kwa hiyo mimi kwangu ilikuwa ni experience ngumu na nikaona siwezi kuivumilia. So baadaye akaniambia utamrudisha baada ya miezi 3 kuja kuibadilisha. Kwa sababu lengo ilikuwa ni kile kidonda kipone. Kile kidonda kikipona hamna shida, patabaki tu na ule uwazi. Kwa hiyo atakuwa ni rahisi kutoa mpira, kubadilisha na kuweka mpira mwingine. Kwa hiyo siku nilivyoenda sasa kununua, nashangaa hii kumbe ni catheter. Maana bei yake ilikuwa ni ndogo, lakini mimi nimeshaambiwa na watu wengine bei yake ni kama milioni, kuna ya 800,000, lakini 3,000 sijui ilikuwa 3,000, sijui 3,500. Kwa hiyo ikaanza kunipa mashaka. Kwa hiyo nilivyorudi kule ikabidi sasa niulize vizuri kwamba mbona hii catheter hii bei yake ni ndogo?
Mbona beche?
Ndio sasa daktari akaniambia, unajua tunaangalia pia na hali ya mzazi, lakini hii mipira ipo ambayo ni special kwa ajili. Nikasema ungeniambia tu. Yaani hata nijue tu bei, hata kama siwezi kupata, yani nijue ni nini ambacho kinatakiwa.
Yes.
Kwa hiyo sasa nikapata daktari mmoja, rafiki yangu mmoja anaitwa Dr. Asha, yuko kwenye mambo yao ya kufanya hizo surgery na kuweka hiyo mipira Muhimbili. Akaniambia mimi nasafiri naenda Marekani. Kwa hiyo I promise you nitahakikisha, maana alikuwa unajua alikuwa anaibeba ile huzuni, unajua mzazi saa nyingine yani mtu mpaka anaamua naye sasa aingie kwenye maisha yako, maana nilikuwa natia huruma. Akaniambia sasa mimi I will support you. Kwa hiyo subiri. Kwa hiyo akaweka ule hiyo catheter and then akaniambia mimi baada ya miezi 3 au 4 nitakuwa nimerudi. Kwa hiyo nitarudi na huo mpira. Kwa hiyo nikaondoka na mtoto nikiwa na hilo tumaini. So tumefika nyumbani siku ya kwanza pia nimemlisha, sijui kitu gani, sijui sikublend vizuri, ikaenda ikaziba kwenye mpira.
Oh no.
Kwa hiyo kwanza ile catheter ni ndefu. Kwa hiyo nimefunga na mapasa tumbo lote. Kwa hiyo unalinda kwamba usichomoke wala mtu mwingine asiuchomoe, lakini lazima nimhudumie mimi muda wote. Kwa sababu pia ukikaa vibaya anapata infection nyingine kubwa zaidi, kwa sababu kidonda hakijapona. Baadaye ulivyoziba nikarudi hospitali. So siku hiyo nikasema hivi, Mtoto wangu mpira umeziba. Sitaki awekewe tena. Yaani si unatolewa huu, maana wakasema hatuwezi kutoa, tunataka hicho kidonda kipone. Kwa hiyo aendelee kukaa na ule mpira, wakaweka wa puani. Kwa hiyo ana mipira miwili.
Mm.
Ana wa puani na huku tumboni ambao haufanyi kazi, ila tu tumezuia ili papone pasije pakafunga, ili mpira utakapokuja wasikose, yani wasitafute tena shimo lingine. Nikasema hapana, naomba mtoe mtoto wangu mpira. Kwa hiyo nilisign, nakumbuka kabisa. Nikasign. Sasa hayo ni maamuzi yangu mimi mzazi, kwa sababu unapopitia kwenye mazingira magumu, kila mtu na imani yake na kila mtu ana namna ya kufanya maamuzi na kila mtu ana namna yake ya kuona wapi napata ahueni.
Mhm.
Kwa hiyo so kila mtu anaweza kufanya.
Mhm.
Kwa mimi kulingana na hali ya mtoto wangu na nilivyokuwa najisikia, niliona siwezi kuvumilia. Kwa hiyo nikakubaliana na madaktari, nikasema abaki na mpira wa puani. Kwa ule mpira ulivyotoka kwanza ulichomoka wenyewe. Ulichomoka wenyewe, kwa hiyo tukakuta tu pale kile kidonda kimefunga. Kwa hiyo nikasema kama kidonda hichi kimefunga, haina haja ya kuanza kutafuta issue zingine. Huyo atakuwa ni Mungu ameamua kuingilia kati.
Yeah, amempumzisha mtoto.
Ameamua kumpumzisha mtoto. Kwa hiyo hatuna haja ya kutoboa sijui wapi wapi.
Mm. Mm.
So akabaki na mpira wa puani, wakaniambia sasa huu mpira wa puani atatumia for 5 years ili kunusuru maisha ya mtoto. Kipindi hicho alikuwa anapaliwa sana. Kwa hiyo akasema atatumia for 5 years. Kwa hiyo nikasema kwanza nikitembea naye barabarani kila mtu pole pole, maana anahisi kama ndio kwanza umetoka hospitali kwa sababu ile mpira, lakini pia mtoto akawa hajisikii vizuri kwa sababu haumwi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna muda ana sense kuna kitu kitu hapa linanikera.
Mm.
Kwa hiyo muda mwingi alikuwa kwenye hali ya mahangaiko, hana utulivu.
Mm. Mm. Mm.
Nakumbuka tu sasa hapa nirudi kwenye imani jamani. Mimi nilirudi tu nikamwambia Mungu, umeumba kinywa kwa ajili ya mtoto kula, hukuumba pua.
Yes. Mhm.
Kwa hiyo huu mpira niliutoa mwenyewe nyumbani.
Mhm.
Nikasema huu mpira Rehema hatatumia tena, namlisha kwenye mdomo.
Mhm.
Kama atakufa, si anakuja kwako, mchukue, kuliko mimi kumuona anaumia.
Mhm.
Hicho ndio nilichokifanya. Kwa ule mpira siku nimeutoa, mpaka leo Rehema hajalala tena na mpira. Ana miaka 8, na hiyo naongelea alikuwa na miaka 2 by that time.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo tukakaa hivyo, akawa kule anapaliwa hivyo, anapaliwa, mnaenda hospitali mnalazwa, madaktari wanakusema tumekwambia mtoto akae na mpira. Naambia daktari, siwezi kuvumilia kuishi na mtoto anayekula na mpira, kwa sababu pia nilikuwa siwezi kufanya vitu vyovyote. Unamwacha na nani ambaye anaweza kumhudumia kwenye huo mpira? What if akilivuta hilo mpira likatoka huko ndani kwenye hiyo njia ya chakula likaanza kuchuruzisha mavya, yaani nikawa naanza vitu vingi. Kwa hiyo nikaona hii ni mzigo sana kwangu. Kwa hiyo tukaendelea na mazoezi ya viungo, akabaki kwenye dawa. Tulihangaika na dawa nyingi, kwa sababu pia niseme kitu hapa wazazi wenzangu, mtoto anapokuwa ana hiyo hali, madaktari wanaweza wakampa dawa hii, wakiona labda imemzidi nguvu au yeye ndo anaizidi nguvu, wanaweza kumbadilisha dawa nyingine. Na ndio maana huwa wanashauri tusipeane sisi kwa sisi dawa. Sio kwa sababu mimi mtoto wangu ni CP na wewe kwako ni CP, mimi wa kwangu anakunywa hii, basi na wewe kunywa anywe hii.
Mm.
Haishauriwi. Kwa sababu watoto wanatofautiana, ni wote kweli ni CP, lakini kila mtu ana changamoto yake, ana respond tofauti.
Mm. Ana respond tofauti. Yeah.
Kwa mfano mimi Rehema ukimwangalia unaweza usigundue kwa haraka kama ana shida, lakini ana shida kubwa.
Oh yeah. Mm. Mm.
Ila kuna mtoto mwingine ukimwangalia tu unajua huyu ana shida, lakini huyo mtoto anakaa shingo kakaza, ugali anajilisha mwenyewe.
Mm. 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 Mm.
Umeona hiyo? Kwa hiyo hizo ni tofauti ambazo zinakuwepo. Kwa hiyo mimi walihangaika na dawa nyingi, lakini mwisho wa siku tukaja tukapata dawa ambayo inamtunza mtoto, inamsaidia kurelax, apate hizo degedege. Yaani sikumbuki mara mwisho tumelazwa lini kwamba ana hizo degedege. Kwa hiyo iliyobaki shida ikawa ni hiyo kupaliwa. Kwa hiyo kupaliwa ni mpaka leo tunahangaika naye.
Mhm. Mm. Mm.
Yeah. Kwa hiyo yeah.
Alright. Kwa kama nakumbuka vizuri, uliniambia kitu kama baba mtoto huyu alikataa alipogundua mtoto ana matatizo.
Yeah.
Amerudi sasa hivi?
Kiukweli hajarudi. Na mimi hapo tu niseme kitu Irene.
Mm.
Unajua kwenye safari ya maisha kila mtu ana namna zake za kupambana na maisha yake.
Yes.
Kwa mfano mimi baba mtoto wangu aliposema kwamba yani alipoona kwamba mtoto nimempa sasa taarifa, kwa sababu ndio nilimwambia kwamba taarifa ya daktari inasema nini.
Mhm.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwanza sitaki sana kumuongelea.
Mm.
Sitaki kabisa kumuongelea kwa sababu pengine na yeye ana njia zake huko anapambana nazo sasa hivi toka alivyotamka hiyo kauli.
Mm.
Kwa mimi namwacha tu yeye ajuane na Mungu wake, wamalizane na Mungu wake. Lakini kwa upande wangu mimi nilishamsamehe, na hata mtoto wangu Rehema siongeagi naye chochote. Hata mtu akiniuliza kitu mbele yake huwa sipendi kujibu kwa sababu huwa naamini yamkini anasikia, yamkini anaelewa.
Anaelewa.
Kwa sitaki nikaanza kumpa mawazo ambayo hawezi hata kunishirikisha bila sababu za msingi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye alikaa pembeni, Na mimi nika accept, nikasema kutumia nguvu kukuvuta wewe kurudi kulea mtoto ambaye umeshaona huwezi. It's better mimi nipambane namna gani ya kusimama mimi kama mama, kwa sababu mimi ndo mtoto wangu. Na mimi kwangu amekuja ni mpya, ni experience mpya. Lakini siku zote kina mama hatunaga namna. Mimi siwezi kutupa mtoto.
Huwezi.
Yes, kwa hiyo yeye anapambana na maisha yake, sisi tupo. Anaweza akatokea akaona hii clip, jamani sisi tupo na tulisha kusamee, na mtoto wako sasa hivi ana miaka yake 8. Siku Mungu akipenda kwa wakati wake watakutana.
Wow.
Watakutana, yeah.
Amazing. Sawa sawa.
Yes.
Nataka utupe njia gani ulizitumia wewe kukubali kuwa na mtoto wa mahitaji maalum. Kwa sababu kuna feeling fulani huwa inakuja ukiwa ni mzazi wa mtoto mwenye mahitaji maalum. Kuna ile watu wanakuuliza, mtoto wa miaka mingapi huyo? Mbona haongei? Alafu unaweza ukabaki hivi yani umeganda.
Unatafuta jibu.
Lakini moyoni kuna ile shauku na wewe ya kuona mtoto wako akipiga hatua, akifanya kitu fulani kama watoto wengine.
Yes.
Wewe ulikabiliana nayo vipi hiyo shauku ya kuona watoto wengine? Hata kuna sehemu saa nyingine unapita, unaona watoto wa rika la mwanao kabisa.
Yes, kabisa, wengi.
They are doing great things and you are like, yo, hivi mwanangu atafika lini hapa?
Kweli kabisa.
Unafikiria. Kwa hiyo mimi nataka, naona umepiga hatua sana kwenye kukubaliana na hii hali. Ni njia gani wewe ulizitumia kutoka kwenye huo mkwamo? Kwa sababu kuna wengine huwa haiishi. Ile nao si ni grief, eh?
Yes.
You grieve. Una grieve mtoto ambaye ulitamani kuwa naye ambaye hauna.
Yes.
Ambaye hayuko vile ambavyo ulitamani awe, si ndivyo?
Kabisa.
Kwa wewe ni njia gani ulizitumia ili kuweza kuepukana na kuweza kukubaliana na hali ya kuwa na mtoto mwenye uhitaji maalum?
Yes, mimi naweza nikasema kwanza, kitu cha kwanza mimi nilikubali. Yaani nilivyojua kwamba nilivyoambiwa sasa, kwa sababu niliingia hata kwenye Google. Maana siku hizi vitu vyote vipo. Kwa hiyo nikaangalia kile ambacho daktari ameniambia mtoto wangu anacho, nikaangalia madhara, nikaangalia nini ambacho kinaweza kutokea kwake au ni expect nini. Kwa hiyo nilichukua pia nafasi au muda wa kutafuta kindani sasa mimi peke yangu.
Okay.
Alafu nilivyokuja kujua baadhi ya vitu vingi, anaweza asitembee, ukuaji wake utakuwa tofauti na watoto wengine. Yaani kuna vitu vingi, umri wake na matendo yake vitakuwa vya tofauti. Kwa mimi nilichokifanya nikasema ili niweze kumpenda huyu mtoto, kwanza nimkubali. Nilimkubali mtoto wangu, ninampenda mtoto wangu, alafu sasa nikaanza kumruhusu Mungu aingilie kati.
Na unampenda yule mtoto. Na kanakaa kasafi muda wote kale katoto.
Nikasafi ka cute. Kwa nikaanza kuruhusu Mungu aingilie kati kwenye maisha ya mtoto. Nikwambie kitu Irene, yani tutapambana, tutaenda kushoto kulia, lakini kama Mungu hayuko kwenye maisha yetu, hakuna kitu tunaweza kutoboa. Mimi kuna siku niliwaza tu, nikasema hivi Mungu angetuacha hivi muda wa kulia wote wote tunalia hapa duniani. Hivi nani angekuwa anamtia mtu mwingine moyo? Au mimi nilivyokuwa nalia zamani kwenye mitandao, yani mimi nikihojiwa tu nalalamika, mimi nalalamika tu, nina kazi tu ya kuomba, hatuna Pampers, ndio nilikuwa naomba unisaidie.
Wacha bwana.
Yaani unaona nilipita kwenye hayo maisha. What if ningekuwa nimebaki pale? Leo nisingeweza kukaa hapa kwenye Fix You na kumwambia mtu mwingine.
Na kumtia mtu moyo.
Kwa ule ni wakati ambao mimi niliupitia na Mungu aliruhusu niupitie ili leo nije kuwa baraka kwa watu wengine. Kwa hiyo mimi nili accept. Alafu nikasema sasa hapa Mungu nakukabidhi huyu mtoto. As long as wewe ndio umemuumba. Wewe ndio umeumba mrefu. Kuna mtu aliimba kwamba ameumba mrefu, mwingine ameumba mfupi, mwingine mweupe, mwingine mweusi. Kwa ana sababu. Lakini pia nilikuwa naangalia pia kwa mtumishi wa Mungu Ayubu. Kuna mahali Ayubu alisema tupatwe na mema tu. Kwa mimi nilirudi mwenzenu, yani nilirudi kwa Mungu. Nikaona sasa Esther hapo wewe ulishabugi. Ulishabugi step. Yani huna namna, huna option.
Kulialia kwenye media.
Kulialia kwenye media yani hakutakusaidia. Kwa sababu watu watakuonea huruma, watatumia 2000 zao, 1000 zao, lakini maisha yako wewe binafsi yanaendaje?
Yes.
Kwa mimi binafsi yangu kiukweli, Irene, nilimruhusu tu Mungu na nimemruhusu Mungu mpaka leo.
Yes.
Kwa Mungu akaanza kuachilia amani kwenye moyo wangu.
Kwa kweli sasa hivi hata mimi naona.
Akaanza kuachilia furaha. Wewe mwenyewe unajua siku nimekuja hapo kaniambia yani hata hereni hata nywele Lakini at least nimepaka lipstick.
Yeah.
Kwa mimi nimemruhusu Mungu, wala hata sina mambo mengi ya kusema kwamba unaweza.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo tukimruhusu Mungu atusaidie, yeye ndo ameumba hao watoto, yeye ndo anajua kesho yao, na yeye ndo anajua wanawezaje kuwa sawa.
Mm.
Kwa sababu hata mimi nilipolazwa watoto wengi walifariki, niliokuwa nawaona, tena unaona kabisa mbona huyu kama alikuwa vizuri, lakini mtoto hayupo.
Mhm.
Lakini mimi wa kwangu ana hii miaka yake 8, so nisingeweza peke yangu. Kwa mimi huwa namwambia tu Mungu, wewe ni mtoto wako, nikikosa chakula namwambia basi kama na yeye hatakula ni wewe umeamua.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nabaki tu kwenye misingi yake, yeye Mungu anataka mimi nifanye nini. Kwa hiyo mimi nampenda mtoto wangu, namfurahia na nimempokea vile alivyo, na nimeziba masikio, sisikilize watu wengine wanasema sijui nini, sijui zezeta, sijui kafanyaje, sijui nini. Mimi yani si
Au unamtumia, yani aisee, tuna imani potofu huku kwenye jamii, yaani watu wanaamini kuna namna unamtumia yule mtu kufaidika, yaani umemtengeneza.
kabisa. Kabisa. Yani kabisa.
Yani mi wanasema hivi jamani, hakuna mwanamke anayekwenda leba kujifungua alafu akamwambia nesi, naomba yule mtoto mwenye usonji, au nesi, naomba yule mtoto mwenye utindio wa ubongo. Hayupo.
Hayupo.
Unajifungua kama wanawake wengine, unaletewa katoto kako, unarudi nyumbani.
Yes.
Baada ya hapo ndo unagundua yatokanayo.
Hayo mengine sasa.
Lakini there is no one, ni kukosa tu uelewa kidogo kwamba labda na huyu ni mwanamke aliyejifungua tu kama wanawake wengine, kawaida tu.
Kawaida.
Umeona, hakuna mtu anaendaga hospitali kuomba mtoto mwenye changamoto ya aina yoyote ile, hakuna.
Yes. Kabisa. Kwa hiyo kuna watu kwenye jamii zetu wana maono tofauti, na ndio maana sasa hata hivi tunatumia hizi platform zenu kutoa hizi awareness.
Yes, kuna yes.
Kwa sababu hata mimi baadaye nilikuja tu kugundua nikasema, Esther, utagombana na kila mtu. Hakuna mtu anamuelewa huyu ni mtoto wako.
Oh yes.
Haelewi kama ambavyo wewe alikuja mpya ukaanza kujifunza.
Mm.
Yaani na huyu mwingine kama ni anataka kuwa karibu na wewe au ni jamii inayomzunguka mtoto wako, tafuta namna nzuri ya kuielewesha.
Mm-hmm.
Kwa mimi jamii ya kwanza kabisa ni familia yangu, kwa maana ya mtoto wangu ule mkubwa ambaye nilimruhusu awe sehemu ya maisha ya mdogo wake.
Mm-hmm. Mm.
Yaani ameingia kwenye maisha yake kabisa. Kwa anajua na Rehema siku hizi anatufanyia vitu vya ajabu, yani anampenda dada yake. Kwa hiyo unaweza kumwambia nani love mlishe Rehema. Rehema ana relax, hatemi, hapulizi, anakula. Lakini mchukue wewe.
Mm.
Kwa hiyo unaelewa tofauti. Kwa kuna ile bond ya kwao kwamba she's my sister, she loves me.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Huyu ni mama nitadeka, huyu ni dada labda anayemsaidia mama nitafanya hivi.
Mm.
Kwa hiyo vitu vyote vipo. Kwa hiyo mimi familia yangu ya kwanza ni watoto wangu na wale watu ambao ninakaa nao. Nimewafanya waamini kwamba huyu ni mtoto kama mtoto mwingine. Na huwa anamwambia sasa huyu analindwa na Mungu peke yake. Kwa hiyo ukimtreat vibaya, usitegemee mimi nitakufuatilia. Eti nitaweka kamera kwamba eti sijui ulimfinya. Yaani utajuana na Mungu. Na mimi naambia Mungu, huyu hawezi kuongea, hawezi kuja kuniambia mama chochote. So ni mtoto wako, mlinde wewe mwenyewe. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ambao Mungu ametupa neema at least ya kutoka kwenye yale maumivu na ya kuamua kutoka nje na kusema, kwa sababu kuna wengine wametoka kwenye maumivu lakini ni wabinafsi.
Mm.
Yaani amepona kivyake na anabaki na elimu yake mwenyewe.
Yes. Mm. Mwenyewe, yeah.
Lakini mimi nilishasema Irene, nitatoka mbele, nitaongea ukweli wa mimi vile ambavyo nimeona nimesaidika, ili mwanamke mwingine aweze kusaidika. Ni kweli ni ngumu kumwambia mtu mwachie Mungu.
Okay. Mm.
Sasa process inaanza hapo kwenye kumwachia Mungu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mpaka Mungu aonekane, mpaka Mungu ajibu, akupe amani.
Kurelax.
Mimi Irene nina furaha tu. Yaani sio kwamba sipite hizo ups and down, au sio kwamba sikosi tena pampers.
Mm.
Lakini kuna namna ambavyo sitakaa kabisa eti naenda mahali eti na rekodi naomba msaada wa chakula au wa kitu fulani.
Mm. Mm.
Sasa hivi akili imebadilika. Nitasema naomba kazi.
Yes. Yeah.
Mimi nina nini mkononi mwangu?
Oh yes.
Na ujuzi kama hivyo ambavyo nimekwambia kwamba mimi ni MC.
Yes. Yes. Yes.
Lakini ni hapo baada ya kukubali maisha ya yule mtoto ndio nikaanza kujijua, kumbe unaweza ukafanya MC ukaishi. Kumbe unaweza ukaenda kwenye mji wa mtu ukapika, ukafanya kazi kama ambavyo anafanya house girl, ukahudumia, ukafua, ukadeki.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Kumbe unaweza. Lakini wakati huo unaweza ukarudi ukaoga ukawa mrembo.
Mm.
Inawezekana. Kwa mimi nimeaccept mwenzenu, maisha yanaendelea. Kwa nimekosa, sawa, nimepata, yote mema.
Nimekukubali sana Esther.
Yeah. Yes.
Nimekukubali mno.
Asante.
Nimeipenda hiyo spirit yako.
Asante.
Nataka unijibu swali moja. Wewe unasolve vipi hili swali la, kuna swali huwa najiuliza mimi kwamba what if I'm not there? Yaani itakuwaje nisipokuwepo? Nani atamwangalia mtoto wangu? Hilo ndo swali huwa najiuliza sana.
Wewe umelijibuje kwako?
Kiukweli kuna muda huwa nawaza. Yaani kuna muda naweza hata kama ni usiku, nimetoka kwenye majukumu yangu nimechoka, nawaza kwamba hivi nikiwa sipo itakuwaje kwa huyu mtoto, na sio tu huyu mtoto, maana wako wawili na hawa watoto. Especially sasa kwa sababu tunamwangalia kwa sababu tayari ana uhitaji wake maalum, kwa hivyo unaona ni wewe ndio unaweza kila kitu.
Yes.
Hata mwanzoni Irene, mimi nilikuwa naamini mimi ndio kila kitu kwa mtoto wangu. Yaani nilikuwa nimejiweka hivyo kwamba hakuna mtu anaweza kumwangalia mtoto wangu, hakuna mtu anaweza kumlisha mtoto wangu. Yaani hakuna mtu anaweza kukaa, nilikuwa najiona hivyo. Lakini Mungu amekuwa mwaminifu. Nimeendelea tu nikiwaza hicho ambacho umekisema wewe. Nimeshagundua kwamba kwenye haya maisha kila mtu ana mtu wake.
Okay.
Kila mtu ana mtu wake. Yaani kuna mtu ambaye yuko behind you ambao wewe humuoni.
Na simjui probably.
Na wakati na haumjui.
Yeah.
Na wakati mwingine unaweza hata ukaondoka hapa duniani hujamjua.
Oh yeah.
Lakini yupo mtu ambaye yani ameandaliwa tu. Yani she or he there for your backup. Yani yeye ndo atakaye ku back up wewe when you are not there. Kwa sababu kama Mungu ataruhusu uondoke hapa duniani, amwache yule mtoto ambaye hawezi kusema maji, hawezi kusema chochote, ina maana anakusudi naye. Yani anajua huyu mtoto kuna means ya huyu mtoto kuishi na kusurvive. Kuna wakati mwingine huwa tunaamini kwamba yani mimi nikiwa na mtoto wangu hawezi kulawitiwa, mtoto wangu huyu mimi na hivi aongee huyu, yani nikimweka na baba wa baba hawa, mimi wanaweza kanibakia mtoto. Kwa hiyo unaamini kwamba wewe ukiwa pale ndo kama kila kitu, which is not true. Kwa sababu kuna watoto wana baba yake na mama yake, na baba mzazi ndo amefanya kitendo cha ukatili.
Oh yes, exactly. Yeah.
Kwa hivyo vyote hivyo vinawezekana. Kwa hiyo ukishakaa katika mkao huu hautaogopeshwa na hayo maswali kwamba nikiondoka mimi itakuwaje. Only God and Mungu pekee yake ndiye anayelinda watoto wetu.
So we need to rest in God.
Yaani wewe just mwachilie tu, jiachie tu kwa Mungu. Alafu relax, alafu play your part. Mimi kama ni kumhudumia mtoto wangu namhudumia, kama ni kumlisha na make sure ameshiba, kama ni dawa zake atakunywa. Yaani nitafanya vile ambavyo viko ndani ya uwezo wangu ili mimi tu nisidaiwe. Lakini eti nikiwa sipo itakuwaje? Atajuana naye huyo aliyemruhusu apite kwangu, amlete hapa duniani. That's it. Hakuna kitu kingine, yani hakuna jibu lingine. Mwache Mungu afanye alichokifanya. Kwa sababu hata mimi kuwa hapa kuna watu ambao kila siku Mungu anamleta yule yule kukupush mahali fulani. Kuna siku ya kwanza nimefanya kipindi na wewe ulinipush, nikapata kazi kama 2 3.
Yes.
Na mtu ananiambia nimesikiliza kipindi kwa Irene.
Yes.
Kwa hiyo ulikuwepo pale kwa wakati huo ili kunipush mtu mwingine aweze kunisikia. Kwa hata mimi nilishaachana na habari zamani. Unajua ndio maana Biblia ikasema amtegemee mwanadamu amelaaniwa.
Yes.
Na mimi mwanzoni niliweka akili zangu sana kwa wanadamu. Alafu nikawa naamini kwamba bila fulani kunishika mkono siwezi kutoka. Which is not true. Kwa sababu nimeona Mungu akinibeba yeye mwenyewe kwenye mazingira ambayo yeye mwenyewe anakuwa amekuandalia. Lakini tu umejiposition vipi? Umeweka akili zako na nguvu zako, wewe mwenyewe unajisimamia, unaamini wewe ndo kila kitu au unamwamini Mungu ndo kila kitu kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni wewe tu unavyoamua. Na kitu kingine ambacho labda cha kumalizia ambacho watu wengine waga wanajiuliza. Wanasema, kwa hiyo hautaolewa
Kwa sababu una mtoto mwenye.
kwa sababu una mtoto mwenye changamoto. Sasa mimi naweza nikasema hivi, yamkini kuna mwanamke mwenzangu na yeye ndo kwanza pengine amepata huyu mtoto. Maana wengi wanaachwa. Yaani hiyo ndo ukweli. Yaani hata kama mtu atarudi baadaye. Lakini wenzetu wanaume sijui kina baba mna shida gani? Yaani sijui, na nyinyi ndio vichwa vya familia. Yaani nyinyi ndio kila kitu. Tunawategemea na Biblia imewaamini. Lakini sijui kwa nini mnakimbia eti wenzetu. Hebu mtujibu leo. Kwa nini mnakimbia?
Hawana mafuta ya kubeba.
Sio sawa. Kwa sababu yeye ndio kichwa cha familia. Hebu imagine Irene, mimi wewe nitafute kazi, nikafue kwa watu, nikadeki, nitafute sijui kibarua wapi. Hapo hapo tena niangalie kuna kodi, hapo hapo niangalie kuna mtoto mwingine anasoma yuko la 7, niangalie huyu Rehema ambaye anahitaji diapers za kila siku. Mbona mimi niko peke yangu? What if tungekuwa wawili? Kwa sababu majukumu ambayo mimi sasa nakuwa ndo baba mwenye nyumba, yani mimi ndo baba, ndo mama yao, ndo kila kitu. Alafu tufanyie hivi tunakomaa. Mwisho wa siku atakuja kutokea mume, yani nakuwa hata nishasahau, nishafanya kila kitu mwenyewe. Kwa sababu nishajizoelea hayo maisha. Lakini kina baba msitukimbie, we need your support. Maana mtoto tumempata wenyewe kwa furaha zetu na mapenzi yetu, hatukushikiwa bastola. Tulijiamini na tulijua tunachokifanya kinaweza kikaleta kitu gani. Sasa tusaidiane.
Yaani tusiwakatie hawa watoto, hata tu wale watoto wa kawaida, sio tu wenye mahitaji maalum. Tusaidiane, tuoneshe mchango wenu. Baba akileta 200, mimi niko pale nalea yule mtoto, mtoto atakuwa salama. Lakini hebu imagine mimi ndo nitoke, nikatafute, tena nirudi, kuna muda mtoto wangu anaumwa, inabidi niache kila kitu. Kwa hiyo hela inatoka wapi ya kuhudumia yule mtoto? Kwa mambo sio rahisi hivyo. Lakini kwa wewe ambaye labda umekata tamaa unasema mimi sitaolewa, mimi nitaolewa. Yaani Mungu akileta mume mzuri atokae kwake, why not?
Safi sana mama.
Maisha lazima yaendelee. Yaani hakuna namna. Kwa hiyo kuishi hata mwanzoni hapo niliishi kwenye hiyo hofu. Sasa mimi yani wa baba hawa yani akija sijui nini anko wanaharibu watoto, mimi nikatoka huko. Nikasema kwa sababu akija kwa mpango wa Mungu, Mungu atamleta na hofu zake, tutasaidiana kulea wale watoto.
Yeah, kuna huo wasiwasi pia. Unajua, unapokuwa na mtoto ambaye hazungumzi au hawezi kusema chochote, kwa kweli unawaza sana usalama wake.
Mwingi tu. Kabisa. Kabisa.
Na dunia tulipo sasa, kuna watu wa kila aina.
Yaani kabisa.
Yeah, kuna watu wa kila aina. Kuna mtu unaweza ukamkaribisha alafu ukakuta mambo ndo vile yani.
Yaani akawa ndo chanzo cha mateso na maumivu kwenye familia.
Exactly. Kuliko bora ungebaki mwenyewe basi kuliko kumkaribisha.
Kabisa. Yes.
Lakini ilipo tumaini, watu wazuri pia wapo.
Yaani kama ambavyo watu wabaya wapo na wazuri wapo.
As much as wako wabaya wapo, lakini watu wazuri wapo.
Wapo. Unajua hata yule mtu anayesema ni wanaume wote sijui ni nini, wanajuaga wanavyosema mbwa.
Yeah.
Sio kweli. Kwa sababu hujadate na wanaume wote. Wapo wazuri na hicho ndo kinachotesa watu. Yaani mtu anaweza akaja akaona kama yani anaishi na wewe lakini kwenye mateso ya yule mwingine. Yaani anakuona wewe ni John lakini ana maisha ya Peter. Yaani maisha yale ya Peter aliyokuwa anamfanyia, anamtesa au alivyomcheat na nini, ndio picha ambayo amekubandika nayo. Kwa hata ukichelewa tu kurudi kutoka kazini, Peter mwenyewe alikuwa anarudi hapa saa 8 za usiku. Anasema ametoka kazini, kumbe alikuwa kwa wanawake. Si umeelewa? Kwa mimi nimejitoa kwenye vitu vingi sana ili ni Mungu amenisaidia sana. Mungu ni mzuri. Nimetoka kwenye vitu vingi, yani siishi kwa sababu yani ya mtu mwingine, picha ya mtu mwingine. Ndio maana hata kama marafiki zangu nikipata rafiki mpya, nampenda yeye alivyokuja na namwamini yeye kwa huo muda. Sisemi marafiki hawa, mimi marafiki zangu waliniumiza sana. Huyo ndio kwanza mmekutana. Sasa kwa nini unaanza tu kuhisi kwamba atakuumiza? Sio sawa. Kwa hiyo mimi naishi maisha yangu ya sasa hivi, siishi tena nyuma ili niwe salama.
Neno la mwisho la kumtia moyo mama ambaye saa hii atakuwa ameona hii clip, anasema hivi Mungu kwa sababu kuna yale maswali unakuwa unasema yani hivi Mungu mimi nimefanya kosa gani au nimefanya nini mpaka unipe mtoto wa aina hii? Unajua kuna hiyo eh?
Yes.
Yani kwamba yani hivi mimi nimefanya nini? Yani katika watu wote ukanichagua mimi.
Sasa nataka apewe nani?
Katika watu wote ukanichagua mimi. Hivi Mungu kwani mimi nimekukosea nini? Yaani kuna ile pale mwanzoni ambapo ndo unakuwa zinakuja zile wake up calls.
Ni kweli nakuelewa.
Na mtoto amechelewa kufanya hiki, amechelewa kufanya hivi, hiki kinaibuka, hiki kinaibuka.
Familia inainuka, ndugu wanainuka, mume naye ndo hivyo.
Mara anatembea vigusa visigino vigusi chini.
Yani
Kila unakoenda unaulizwa huyu mtoto, huyu mtoto. Wakati wanakuuliza huyu mtoto na wewe mwenyewe you are wondering.
kabisa.
Yaani na wewe mwenyewe unatamani na wewe unatamani mtu akwambie yani what is going on.
Yaani na wewe mwenyewe unatafuta namna, yani mwenyewe unashangaa. Kwa mimi mwenyewe sijui. Yes.
Lakini huyu mtoto, huyu mtoto, huyu mtoto, huyu mtoto, mtoto vile, mtoto vile. Lakini sasa kumbe na wewe unashindwa tu kushangaa au kusema chochote kwa sababu you are on the same boat like them.
Kabisa.
Except kwamba yule ni mtoto wako na wewe inabidi sasa umwangalie afu utafute majibu.
Yes. Yes.
Nataka uzungumze na huyo mama umtie moyo afu tufunge kipindi.
Sawa, mimi naweza nikasema hivi, kama kuna sentence fulani niliongea hapo mwanzo nikasema kama watu wote tungekuwa tunabaki kwenye mateso na maumivu, sijui nani angekuwa anamtia moyo mtu mwingine. Na ndio maana kuna mahali kwenye Biblia ikasema hivi, kila nyakati,
Kila jambo na wakati wake.
kila jambo na wakati wake. Kwa hiyo kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kufurahi, wakati wa kucheka.
Yes.
Kwa hiyo Mungu alijua, ndio maana akapishanisha hizi nyakati. Kwa hiyo hata mimi ambaye naongea na wewe, kuna nyakati hizo za kupokea taarifa kwamba mtoto ana mahitaji maalum, mtoto ni mlemavu wa akili, hataweza kuongea, huyu mtoto hatatembea, huyu mtoto hatakaa. Ziko nyakati hizo ambazo mimi nilikutana nazo for the first time kama mama. Of course tayari nilikuwa na mtoto mwingine Kwa hiyo kusema labda ile nimeenda leba najua uchungu na ufahamu. Lakini huyu mtoto wa pili alikuja na namna ya tofauti. Kwa hiyo na mimi naweza nikavaa viatu vyako wewe ambaye pengine ndo uko hospitali, uko kwenye zile mbio mbio za kliniki, unaambiwa nenda huku si kwa neuro, nenda, hata uelewi. Yaani unasikia kuchanganyikiwa. Mimi mwenyewe nilipita hizo nyakati. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Kama umepata nafasi ya kusikiliza hii clip, kwa sababu mimi sikupata nafasi ya kusikiliza wala sikupata mtu ambaye alikuwa mbele yangu ambaye ananiongoza njia. Ni mimi mwenyewe nilikuwa sasa napambana namna gani ya kutoka. Lakini wewe umepata bahati, hata unaangalia kipindi cha FixYou, unakutana na watu tukiongelea habari ambazo pengine zinakuhusu. Mimi nataka nikwambie hivi, kwanza ikubali hiyo hali. Ikubali hiyo hali. Na yani kwa maana ya kumkubali huyo mtoto ambaye tayari ndio mtoto wako. Lakini kitu cha pili, yani wasikilize madaktari wanasema nini. Kwa sababu nilichogundua pia tuna madaktari wengi sana majumbani kwetu, kwenye jamii, marafiki, tuna madaktari wengi wa kujitolea na wana vitu vingi, hao wanajua vitu vingi sana. Lakini nataka nikwambie hawana vipimo, hawajampima mtoto wako, na wengine wanaenda kwa experience. Wengine watakwambia kalogwa, tumpeleke huku, wengine watakwambia sijui ukoo wetu tulikuwa na mtoto wa hivi, kwa hiyo huyu mtoto akafanywe hivi na hivi ili awe sawa. Nataka nikwambie hizo zinakuwa tu ni kelele nyingi. Na hizo kelele nyingi mara nyingi zinaweza zikakupoteza kwenye lengo. Wasikize madaktari wanakuambia nini baada ya vipimo. Alafu kubaliana na yale maelekezo wanayokupa, ule ushauri wanaokupa. Jitahidi sana ujue mtoto wako ana changamoto gani na ya stage gani. Kwa sababu kuna wazazi nilikuwa nakutana nao hospitali, unamwambia hata mtoto wako ana shida gani? Mimi mwenyewe sijui. Daktari akimuuliza mwanao anakunywa dawa gani? Mimi mwenyewe sijui. Hii degedege labda ilimpiga mdaga, mimi mwenyewe sijui. Yaani wewe unatakiwa kujua kila kitu kinachomhusu huyo mtoto. Kwa hiyo pata muda wa kumsikiza daktari, pata muda wa kumjifunza huyo mtoto au hao watoto ambao Mungu amekupa ambao wana mahitaji maalum. Hivyo vitu vitakusaidia sana. Lakini kitu kingine, pambana kupona ndani wewe mwenyewe. Yaani tafuta, lazimisha tu kuwa sawa. Mimi nimetoka kuongea hapa kwamba Mungu ndio kila kitu. Anaweza kuondoa maumivu, anaweza kuleta amani, anaweza kukupa way forward ya ufanye nini hivyo jinsi ulivyo na hiyo changamoto ambayo umekutana nayo. Lakini pia kitu kingine, usiangalie maumivu ambayo umekutana nayo. Pengine ulikuwa umeolewa, mume amekuacha. Pengine amepata tu mshtuko. Pengine ni boyfriend tu, mlikuwa kwenye mahusiano, amekukimbia. Lakini ukianza kupoteza nguvu kupambana na yale mahusiano, yatakutoa kwenye makusudi au nguvu zako nyingi za kulea yule mtoto ambaye hana hatia, kimsingi hana kosa lolote. Na mwisho wa siku wewe ndo mama, na ndio maana hata unanyonyesha wewe, na ndio maana yale maziwa yana maana kubwa sana Mungu akaweka kwa mwanamke. Sisi ndo tunabeba tumboni, lakini pia sisi ndo tunaanza mawasiliano ya kuwasaidia watoto kula. Kwa hiyo pambana tu, umia, hata mimi niliumia, kubali maumivu. Wakati mwingine kutoa machozi ni sehemu ya uponyaji.
Oh yeah.
Kwa hiyo usikubali tu eti mimi mgumu mimi. Hakuna mgumu. Lia kabisa, piga kelele unavyoweza. Ni sehemu ya uponyaji. Lakini usikage kwenye machozi miaka yako yote au miezi yako yote. Inuka, tafuta namna ya kuchangamka, tafuta watu ambao wanakufurahia. Yaani usikae tu na watu wengine wana mastress yao, wengine wanakunyoshea vidole, wengine watakusema vibaya. Tafuta watu wanaokufurahia. Lakini kikubwa, tafuta amani yako wewe, na wewe unatakiwa kuwa mzima kwa ajili ya huyo mtoto.
Exactly.
Yes.
Yes. Kuwa mzima kwa ajili ya huyo mtoto ni jambo la msingi sana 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 sana.
Kabisa. Yes.
Alright, nakushukuru sana Esther kwa muda wako. Nakupa nafasi tena, jitangaze mama.
Asante kwa nafasi. Najua mara kwanza nilivyokuja hapa Irene, nilikuwa tu hata si nasema tu mimi nafanya tu usafi, lakini Mungu amenisaidia. Wakati naendelea kukubaliana na hali ya mtoto wangu, pia akili sinafunguka. Kwa hiyo naanza sasa kujitafuta sasa na kujijua sasa. Okay, una mtoto mwenye mahitaji maalum, lakini wewe ni mtu fulani. You have something, na mimi na nguvu ndani yangu, na hiyo nguvu ndio ambayo sasa natakiwa kuitumia na kuitoa nje ili maisha yangu sasa mimi kama Esther yaweze kuendelea. Mimi sasa hivi na ofisi ambayo inaitwa Fasoso, yani ni Family and Society Solution, na nimejikita kwenye mambo ya kijamii kwa sababu nimekaa sana kwenye jamii. Unajua unapokaa muda mrefu kwenye kuuguza, unajikuta unasoma mazingira mengi na kuona uhitaji mwingi kulingana na wewe mwenyewe ambavyo upo peke yako. Kwa mfano ninaposema kwamba kwenye ofisi yetu tunatoa huduma ya kuhudumia watu wenye mahitaji maalum majumbani. Let's say ni baba, ni mama, amepata stroke au ni mtu mzima tu Anahitaji mtu wa kumsaidia. Hiyo nimeiona kwangu. Hata mimi nilihitaji mtu wa kunisaidia mimi na mtoto wangu, lakini sikumpata kwa wakati. Kwa hiyo nikaona hii nalo ni hitaji. Kwa hiyo mimi nimechukulia changamoto pia kama sehemu ya fursa. Kwa hiyo naona kuna hitaji kwenye familia zenu. Kwa hiyo kama unahitaji mtu wa kupika special diet, kumhudumia mgonjwa wako au kumhudumia tu mtu mzima, kuna wengine wamama wako tu nyumbani lakini hawana mtu anaowaonyesha upendo na kuwasaidia. Sisi Fasoso tunatoa hiyo huduma. Lakini pia tunatoa huduma mashuleni, kwenda kuongea na wanafunzi, vijana rika, kuwatia moyo kuweza kufikia ndoto zao. Lakini pia tunatoa huduma za MC na mziki. Hivi vitu vyote viko ndani ya Fasoso. Kwa hiyo ukitaka MC na mziki nipigie simu. Lakini pia tunazalisha maudhui, ni content creators. Kwa hiyo unaweza ukawa na biashara yako, unaweza ukawa na ofisi yako, unahitaji mtu wa kukuchangamshia biashara au kukutengenezea content mbalimbali ili uweze kupush hicho ambacho unakifanya. Fasoso tunatoa hizo huduma. Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana, karibuni kufanya kazi na mimi. Namba yangu ya simu ni 0767 44 54 92. Ukinipigia simu utakuwa umenipata. Lakini pia Instagram natumia Fasoso, utaweka kimstari kile kidogo alafu utaandika Esther. Utaweza kuona baadhi ya vitu ambavyo tunavifanya mle. Karibuni.
Asante. Huyo alikuwa ni Esther Guna. Jamani tu let's support her. Unajua watoto wenye mahitaji maalum wana pia mahitaji maalum ya kifedha. Ya, wanakuwa na mahitaji yao maalum ya kifedha
Yeah.
tofauti na watoto wengine. Kwa hiyo ni mdada mpambanaji, ni mdada anafanya vizuri, yani ana ile spirit naipenda sana, yani ya kutoboa kabisa, yani unamuona kabisa she's solid, she's going forward. Kwa kama una uwezo, unahitaji mtu wa kufanyia usafi, umesikia huduma zake, please, please. Namba zake amezitaja hapo, mtafute uweze kumshika mkono naye tuweze kumvusha pamoja. Na hiyo ndo maana ya FixYou. Tunamfix Esther na Rehema anapata maisha mazuri, si ndio?
Yes. Yeah.
Jina langu mimi naitwa Irene Kamugisha na kushukuru sana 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 kwa muda wako kutizama kipindi hiki mpaka hapa mwisho. Mimi unaweza ukanifuatilia kwenye Instagram natumia Irene Kamugisha underscore, TikTok natumia Irene Kamugisha, na Facebook pamoja na X ambayo ilikuwa Twitter natumia Irene Kamugisha. Make sure umesubscribe, make sure umeshare. Kama unaona ujumbe huu unaweza ukambariki mtu mwingine, but make sure you yourself umekuwa sehemu ya familia hii ya FixYou, tuweze kusongesha maisha mbele. Mpaka hapo tumefika mwisho, tukutane tena episode ijayo.